Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inatambua mchango mkubwa unaotolewa na wahandisi wanawake na inathamini kazi za kihandisi zinazofanywa katika kuchangia ukuaji wa uchumi hapa nchini. Majaliwa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua Kongamano la saba la wahandisi wanawake katika Kituo cha Mikutano cha Kimataifa cha Julius Nyerere.
Mhandisi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawahakikishia kuwa serikali anayoiongoza inatambua mchango wenu wahandisi wote wanawake. Lakini pia yeye kupitia serikali yake inathamini sana kazi za kihandisi mnazozifanya, ikiwa ni pamoja na matukio ya aina hii kwa ujumla ambayo yanawakutanisha wahandisi wote nchini na kutumia nafasi hii kubadilishana mawazo.
Waziri Mkuu pia amesema amefurahishwa na shughuli mbalimbali ambazo Taasisi ya Wahandisi Tanzania kupitia Kitengo cha Wahandisi Wanawake inajihusisha nazo ambazo zimekuwa msaada mkubwa kwa serikali katika kufanikisha azma yake na kuwafikia Watanzania wote kuhusu kupata elimu ya masuala ya kihandisi.
Ushiriki wenu wa uchoraji na ushauri wa sekondari, ujenzi wa sekondari ya Kisarawe umeleta manufaa sana kwa taifa hili. Lakini ziara mnazozifanya kwenye shule za sekondari na vyuo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuandaa kizazi cha baadaye chenye ujuzi na uwezo wa kung'amua mambo mapema kwa maslahi mapana ya ustawi wa nchi yetu. Kitendo hiki pia ni ishara ya umoja uliopo baina yenu, kwani mmeonyesha uzalendo mkubwa na kwamba muda wote mnaitakia mema nchi yenu.
Tanzania ina takriban wahandisi 30,000 ambapo kati yao wanawake ni 3,982 sawa na asilimia 12.88, idadi ambayo Waziri Mkuu ameeleza kuwa ni ndogo. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi anayeshughulikia sekta ya ujenzi, Mhandisi Godfrey Kasekenya ametoa wito kwa wakandarasi na wahandisi washauri wanawake kufanya kazi kwa uadilifu.
Ninashauri wahandisi wanawake kujitokeza kushiriki wanapohitajika. Utendaji wenu ni mahiri. Vile vile baadhi yenu mmeendelea kuhakikisha mnaandaa wahandisi wengine katika vyuo mbalimbali vya fani za uhandisi.
Naye mwenyekiti kitengo cha wanawake Taasisi ya Wahandisi Tanzania, Mhandisi Upendo Haule amesema pamoja na mambo mengine, kitengo chao kimefanikiwa kuhamasisha wanafunzi wa kike kusoma masomo ya sayansi.
Kitengo hiki kinafanya kazi kama jukwaa au platform ya wahandisi wanawake kujadili mustakabali wa taaluma ya uhandisi miongoni mwa wanawake wahandisi hapa Tanzania. Kinahamasisha wanafunzi wanawake wa kike wa shule za sekondari kusoma masomo ya sayansi ambapo yatawawezesha kwenda kusomea uhandisi baada ya kidato cha sita. Hamasa hiyo hufanywa kwa kuwatembelea wanafunzi katika shule za sekondari, kuhamasisha wahandisi wanawake kufanya kazi kufuatana na maadili ya kanuni za kihandisi.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.